Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Masauni amesema vyombo vya ulinzi na usalama vimeshaanza kuwasaka watuhumiwa waliowaua kinyama watu wawili wanaosadikiwa kuwa ni wachimbaji wa madini. Watu hao waliuawa kwa nondo na kisha kuvunjwa shingo na miili yao kutiwa kwenye viroba na kutupwa kwenye kijiji cha Rusale kata Tunguli wilaya ya Kilindi mkoani Tanga. Waziri Masauni ametoa kauli hiyo wakati alipofanya ziara maalum mahala ambapo walikwenda hadi hospitali ya teule wilayani humo walipohifadhia miili ya watu hao.
Baada ya kuweza kupata maelezo hayo na kutembelea na kuwaona wahusika, ni dhahiri inaonekana kwamba japokuwa ni mapema mno kueleza hasa tunadhani ni kitu gani kilichotokeza, lakini uchunguzi unaendelea, na mimi nataka nitoe wito kwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama kuendeleza uchunguzi wa kina kabisa ili tuweze kubaini waliohusika na tukio hili la kinyama dhidi ya raia wenzetu wa Kitanzania. Jambo hili halikubaliki kwa namna yote ile. Sio utamaduni wetu, si desturi yetu, na hata katika mazingira ambayo wametekeleza matukio haya, jambo ambalo kwa kweli kama serikali tunataka tuwaeleze wananchi kwamba jambo hili tutalichukulia kwa uzito unaostahili na tutafanya kila linalowezekana vyombo vyetu vya usalama vihakikishe ni kwamba vinawatia mkononi wahusika. Na hivyo ninaendelea kusisitiza kwamba jeshi la polisi pamoja na kushirikiana na vyombo vingine vya usalama wahakikishe wanawakamata wahusika na wanafikishwa katika vyombo vya sheria. Ni jambo ambalo linaonyesha kuna dalili za uhalifu. Inawezekana ikawa majambazi, watu ambao wamewatumia majambazi kufanya tukio hili, lakini kwa namna yote itakavyokuwa, uchunguzi ndio utakaotueleza ukweli wa tukio hili limetokea kwa sababu gani, waliofanya ni kina nani. Lakini cha muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba waliofanya tukio hili wanapatikana haraka iwezekanavyo na sheria inachukua mkondo wake.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba amesema tukio hilo limechafua mkoa wa Tanga, huku akiahidi kufanywa kwa uchunguzi wa kina kuwabaini wahusika.
Tukio kama hili linauchafua mkoa wetu wa Tanga na taifa letu kwa ujumla. Ni vitendo ambavyo vinafanywa na wahalifu kama wahalifu wengine. Nataka nichukue nafasi hii kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Tanga na Watanzania kwa ujumla, Tanga itaendelea kuwa salama. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na majeshi yetu yote tutaendelea kuongeza jitihada, kwa sababu tukio hili linachoonekana kwa dalili za awali kwamba sio limefanyika katika mkoa wa Tanga, lakini limefanyika labda sehemu nyingine, kama huko wamekuja kutupa kama jalalani, ndio maana wameokotwa kwenye viroba. Ukiangalia zile picha na ile miili, watu walivyokunjwa kwenye kiroba cha kilo 50 halafu wanaonekana kama kilo 20, ni watu ambao ni wazoefu na wanajua shughuli hii. Kwa dalili za awali, yule marehemu mmoja amevaa nguo zaidi ya 5. Amevaa nguo ya ndani, amevaa boxer, amevaa pensi ya jinsi, amevaa tracksuit, amevaa suruali ya kawaida na mwisho amevaa suruali nyingine. Kwa hiyo ni dalili zinaashiria kwamba ni watu ambao wa namna hiyo wanavaa hivyo ni watu ambao wanajishughulisha na biashara ya madini. Ndio maana vyombo vyetu bado viko kwenye uchunguzi, lakini kinachoonekana labda ni watu ambao madira labda wa madini alificha madini au alihifadhi madini yake huko, baadaye wahalifu walibaini, ndio wamefanya vitendo kama hivyo. Lakini tuvipe nafasi vyombo vyetu vifanye kazi hiyo, itatuthibitishia kwa uchunguzi wa madaktari na pamoja na vyombo. Baadaye serikali itakuja na kauli, lakini tuhakikishie kwamba wahalifu wao wote popote walipo lazima tutawabaini.
Viongozi mbalimbali wakazungumzia mauaji hayo, akiwemo kamanda polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo, mkuu wa wilaya Kilindi pamoja na mbunge wa jimbo la Kilindi Omar Kigua.
Tulianza uchunguzi na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri na maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia makao makuu ya polisi imeshaunda tume ambayo inakuja kwa ajili ya kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika na hao wahalifu waliofanya tukio hili wanapatikana.
Baada ya tukio hili jeshi la polisi limefanya juhudi kubwa la kuwajulisha wananchi juu ya kupatikana kwa miili hiyo ili waje kuitambua. Lakini vile vile jeshi la polisi limejitahidi miili hiyo kuipeleka kwenye baadhi ya migodi Ambayo ipo jirani na eneo hilo ili wachimbaji na watu wengine waweze kuitambua, hakuweza kuitambua. Tangia miili hiyo ipatikane, jeshi la polisi limewasiliana na viongozi wa polisi wa wilaya za jirani na viongozi wa vijiji, ambapo sasa wamekuja mpaka hospitali ya KKT hapa tulipo kuja kuangalia hiyo miili. Hata leo wamekuja wananchi kutoka wilaya ya Gairo. Lakini wananchi wote waliokuja hapa kwa siku zote hizi hakuna aliyeweza kutambua miili hiyo.
Kwa kweli binafsi nimesikitishwa sana na tukio hili. Ni tukio ambalo kwa kweli halileti faraja katika mioyo yetu, katika macho yetu. Ni wilaya ambayo imetulia, lakini tukio kama hili kwa kweli limetushtua sana. Binafsi nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu nzima ambayo imekuja kwenye eneo letu, na kuja kwao ni tafsiri kwamba serikali inaenda kufanya kazi, inafanya kazi ya kuwatafuta wahalifu hao. Eneo letu la Kilindi lina fursa nyingi, fursa za madini, za migodi, kama migodi, kama hali kadhalika. Sasa kwa tukio kama hili linaweza kuleta taharuki kwa watu ambao wanataka kuja kuwekeza katika eneo letu la Kilindi, lakini nina imani kubwa na serikali, hususan Mheshimiwa Waziri na mkuu wa mkoa wamekuja hapa, tuviachie vyombo vifanye kazi, na kwa mazingira haya, kwa sababu Kilindi na maeneo mengi ya wachimbaji. Kwa hiyo tusijaji haraka haraka kwamba halijatokea hapa ni nini, lakini wao kama vyombo vya ulinzi waende katika maeneo mbalimbali na hatimaye wahalifu watakamatwa na sheria ichukue mkondo wake. Lakini binafsi kwa kweli nimesikitika sana kama mbunge wa jimbo la Kilindi. Asante sana.
Jitihada mbalimbali za kuitambua miili ya watu hao katika hospitali ya Teule wilayani Kilindi zinaendelea, huku picha zao zikipelekwa kwenye machimbo mbalimbali ya madini kwa ajili ya utambuzi kutoka kwa ndugu na jamaa.
Kutoka hapa katika wilaya hii ya Kilindi mkoani Tanga, Ibrahim Kunoga, Global TV.
Karibu Lens Experts Tanzania Limited kwa wababe wa teknolojia ya uzalishaji lenzi za magari au stock glass za magari aina zote. Huna haja ya kutumia gharama kubwa kununua au kuagiza taa za magari nje ya nchi. Karibu Lens Experts Tanzania Limited tukupe lenzi zenye ubora unaodumu kwa muda mrefu. Tunatengeneza chrome za magari zilizoharibika au kupasuka, bampa za magari, side mirrors, plastics kwenye taa za mbele na nyuma ya gari. Pia tunasafisha taa za magari zilizo na ukungu na kurudi katika hali ya kawaida. Tunapatikana Magomeni Mapipa, barabara ya Chemchem, mtaa wa Tosheka, karibu na kituo kidogo cha polisi Mapipa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0692498295 au 0694 555 484. Lens Experts Tanzania Limited, the best in town and new technology in town.